Yes, mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV? Kipindi hewani ni JIMWAGE na uko na mimi Deodi. Nikwambie tu leo katika JIMWAGE tunazungumza kuhusiana na umri na mapenzi. Hivi vitu vinaendaje? Kuna watu huwa wanasema age is just a number tu na hawajali kabisa kuhusu umri kwenye mapenzi. Wewe kwako imekaaje? Basi ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kusikiliza maoni ya Wanadodoma. Mimi naitwa Deodi na hii ni Njaro TV. Karibu. Si leo nimekuwa mtu mwenye bahati sana kwa sababu nimekutana na mtu ambaye amenifundisha hizi kazi. By the way, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima, uko poa?
Niko fresh.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Waambie watazamaji unaitwa nani?
Francis Kifimbo.
Like waambie wewe Francis Kifimbo unakaa mtaa gani nini, si unajua?
Ah, mimi nakaa Chang'ombe kule, Changoksi kule.
Kwamba AKA ya Chang'ombe ni Changosi.
Changoksi kule.
Okay, basi saa mimi na swali moja tu kwako ambalo linahusiana na umri. Umri unamata vipi katika mapenzi? Wewe binafsi unaweza ukamdeti mtu wa umri gani na mtu gani hauwezi ukamdeti?
Ah, mtu ambaye naweza kudate ni yule ambaye atakuwa above 18, lakini chini ya 18 hapana. Above 18 hadi 45.
Kwa nini 45?
Ah, kama nimempenda. Tunaenda tu.
Like umesema 45 lakini hujasema kwamba 45 ndo mwisho au
Ya 45 ni mwisho, huwezi kudate na mtu mwenye miaka 46, 48, jua la jioni ile.
kumekuwa kuna matukio au kunakuwa kuna trend ya wamama na wakaka ambao wana, tuseme wakaka wanadeti na wamama wenye miaka 60 au 70, lakini pia wadada pia wamekuwa wanadeti na wazee. Wewe unahisi iko kitu kinasababishwa na nini?
Mara nyingi ni tamaa. Tamaa na kamseleleko. Unakuta mtu anadate na mtu mwenye miaka 60, yule mwana ana hela. Kwa hiyo anapoenda pale anajua baba nitapata kamseleleko, nitapata pesa. Kwa hiyo that's why ndio maana wanaenda. Na wengine vijana au wamama wadate na vijana wadogo na wababa wadate na mabinti wadogo. Nadhani tamaa, mara nyingi ni tamaa zinawasumbua, ndio maana unakuta wanafanya hivyo.
Unadhani wanafanya hivyo kwa sababu ya kupata pesa au ya kupata nini?
Of course yes, kwa sababu hamna mapenzi ya kweli kwa mtu mwenye miaka 60. 60 kwa 18 au kwa 20 kuna mapenzi hapo zaidi ya kufuata kitu? Kwa hiyo kubwa kinachofuatwa ni kitu, kwa sababu kuna kitu ndio maana mtu anaenda pale. Lakini sio hamna mapenzi ya dhati hapo.
Okay, kuna watu waga wanasemaga kwamba umri ni namba tu na umri haumati chochote kwenye mapenzi. Unaweza ukampenda mtu akiwa hata na miaka 80. Kwa hiyo unawapinga kwa asilimia ngapi?
It depend. Yaani inategemea. Naweza nikasema umri ni namba au lakini pia yani umri ni namba. Lakini namba hiyo inaanzia ngapi? Sababu huwezi kuniambia mimi nina miaka 20 afu ni date na mtu ana miaka almost 50. Hiyo namba ni namba gani? Mtu mwenye miaka 50 hana utamu. Huo utamu naupata wapi? Naupata wapi? Atanipeleka wapi?
Ukisema utamu unamaanisha nini? Umetufumba hapo.
Ndugu mwandishi, hata ukila pipi na utamu. Sawa, kila ndizi ndio maana unaambiwa ndizi lazima uimenye.
Okay.
Sawa, sasa mtu mwenye miaka 50, 60, hiyo ndizi unaimenyaje? Ndizi iliyokauka, haiwezekani.
Kwa hiyo kwa wewe binafsi unaona ni ngumu.
Ya, kwa mimi binafsi ni ngumu sana, ngumu mno. Kwa hiyo mimi age yangu nikwambia 45, sababu 45 yule mtu bado anaona siku zake, mtu mwenye miaka 45 anaona siku zake. Kwa mtu anaona siku zake at least kuna kitu unapata, radha ipo.
Okay, sasa ikitokea mtu wako wa karibu, maybe shangazi, mamdogo au mama, kadeti na kijana mdogo, wewe binafsi utamheshimu yule mtu ambaye yuko naye kimapenzi?
Akudadeki. Hapana, siwezi kumheshimu hata kidogo. Kwa mfano, hadi mazangu adeti na kijana ambaye mwenye lika la kama wangu.
Na kijana mwenye miaka 25.
Huyo kijana nitamfumua, yaani nitamfumua kwanza. Yaani nitamkata, yaani namwambia kabisa nitamkata mapanga.
Kwa nini sasa?
Sinaga utani, dharau hizo.
Hizo ni dharau.
Yaani dharau kubwa sana, huwezi kudate na mazangu afu umri tunalingana. Ila kwa mtu ambaye ni amenizidi age mimi, fresh, wacha wapelekeane moto. Yeah.
Kwa hiyo sio wewe tu, hata kwa watu wako wa karibu iko kitu unakikataa.
Napinga ndio.
Bwana, asante sana.
Nashukuru.
Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Tumaini, naishi Makulu.
Tumaini, unaishi wapi? Okay. Nakuona huko mjini, unaenda wapi?
Mihangaiko tu ya hapa na pale.
Okay. Tumaini, linapokuja swala la umri kwenye mapenzi, wewe binafsi unalichukuliaje? Kwa sababu kumekuwa kuna trendi kubwa sana ya matukio ya watu kudeti na watu ambao wamewazidi umri na sio tu miaka michache, miaka 60, 70. Wewe binafsi unaweza ukadeti na mtu ambaye yuko kwenye umri wa uzee?
Hapana, sitaweza kusema kweli, si muongo.
Kwa nini?
Ah, hapana, naona tu yani hata univutia. Kwanza nahisi kama nitakuwa kama nipo na babangu tu.
Maana miaka 50 60 ndio umri ya baba yangu, umri wa kina wajomba nini, kwa sitaweza.
Kwa hiyo lakini mwenye umri ambaye yuko chini yako unaweza ukamdate.
Siwezi.
Unataka tu yule wa size yako.
Alizidi kuanzia miaka 3, 5, 8 sawa. Hapo sina shida.
Hajawahi kutokea ukampenda mtu ambaye umemzidi umri?
Hapana. Hata nikimuona namkimbia tu. Kwanza akiwa yaani unanifuata mtu ambaye nikishajua tu nimekuzidi umri, siwezi.
Yaani unahisi kuna nini? Unahisi kuna kitu gani ambacho kinaweza kikaenda vibaya ukiwa una date na mtu ambaye ni wa chini yako?
Sitakuwa tu na uhuru kwanza. Nitakuwa nahisi kama ni mtoto kwangu tu, mdogo wangu basi.
Uhuru wafanya nini?
Basi tu sitaweza.
Yaani kuna namna tu unataka upate mtu ambaye mnaendana.
Ambayo nitakuwa huru kwake, najua yeye ni mkubwa kwangu amenizidi, kwa kuna vitu tu naweza nikamtegemea labda, lakini mtu ambaye yuko mdogo kwangu sitaweza.
Akatokea mzee, maybe tuseme sio mzee sana, ana miaka kama 50 hivi, akakwambia Tumaini, mimi nimekuelewa, akakutengenezea maisha, yani maisha yakakaa sawa. Na wewe ukawa unahisi unahisia naye, utamkataa?
50 baba yangu kabisa hiyo siwezi.
Kwa hiyo hauwezi.
Siwezi.
Okay, unaonaje au unawaambia nini wale watu ambao wanawadeti watu ambao wamewazidi umri tena kwa miaka mingi?
Wengine kinachowapeleka pale tu ni pesa. Yaani kusema mtu ana mapenzi ni wachache. Mara nyingi hamna mapenzi. Katika 100% ni 1% tu.
Ambako
Unaweza kuta ni mapenzi tu hivyo, lakini mara nyingi sio mapenzi.
kwenye 100 kuna moja tu?
Hapo unakuta wengi wao wameza watu, mwisho ulogwe, mambo gani hayo?
Hayo mambo ndio wewe unayakataa.
Siwezi.
Tumaini kweli?
Kweli.
So unatuongopea tu hapa afu ukitoka unaenda kufanya yako Tumaini.
Siri yangu tu ila siwezi.
Hauna sponsor.
Sina sponsor.
Unaishije sasa mjini au wewe mchapakazi?
Shughuli tu za hapa na pale tunazurura.
Sawa Tumaini, ikatokea una dada au mama au anti ana miaka 55, 60 akapendana na kijana mwenye miaka 25. Wewe binafsi utaichukuliaje?
Ni maamuzi yake. Naweza nikaingilia kati nikaishia kuchambwa tu kwa.
Utaacha mapenzi ya watu yaendelee?
Unaacha tu, huwezi kumuingilia mtu maisha yake.
Lakini wewe binafsi kwa kitu hakikupendezi.
Mimi kwangu hapana.
Asante sana Tumaini.
Asante pia.
Mambo?
Poa, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Justini Pilimbe.
Justini, unaishi wapi?
Naishi Dodoma.
Okay. Na swali moja tu kwako Justini. Umri na mapenzi. Kumekuwa kuna matukio mengi ambayo ya watu yana trend. Unakuta mtu mzima mbabu anadeti na msichana mdogo, au unakuta mkaka anadeti na mama miaka 60. Wewe kwako imekaaje? Unaweza ukamdeti mzee?
Hapana.
Kwa nini?
Ni mtazamo wangu unavyoona, siwezi nikadeti na mzee kwa sababu akishanizidi umri kuna kiasi, labda miaka mmoja au miwili naweza nikadeti, lakini ikizidi kuanzia 5 kwenda mbele, no.
Kwa hiyo at least mzidiane miaka michache, lakini sio miaka mingi.
Ndio.
Okay. Na ikifika kwenye umri wa kuanza, yani hapo kwenye miaka michache, unaweza ukadeti na mtu kuanzia miaka mingapi?
Kwa mtu ambaye anatakiwa nianze naye kwenye mapenzi, hapo kuanzia labda miaka 18 kwenda mbele ndo atakuwa yupo sahihi, kwa sababu chini ya hapo inakuwa sio vizuri.
Okay. Kuna watu huwa wanasema kwamba umri ni namba tu kwenye mapenzi. Unaweza ukapenda mtu aina yoyote. Wewe hiyo kwako imekaaje?
Hicho wanachokiongelea ni kweli kwamba umri ni namba, lakini we mwenyewe unajua kila mtu ana fikra zake katika maisha. Umeona? Kwa hiyo anaweza kusema umri ni namba ndio, lakini mwanamke anatakiwa awe chini yako kidogo, mwanaume upo juu. Hapo kidogo mnaweza mkaja kuelewana, kwa sababu mwanamke akija kuwa juu, umeona, kuna vitu lazima atakuwa anakuchanganya. Kwa sababu
Okay. Sababu nyingine ambayo inakufanya wewe usideti na mtu ambaye amekuzidi umri ni sababu gani?
vijana wengi unakuta wanashawishika labda eti kwa sababu ya yule mama ana pesa. Umeona, hicho ndio kinachochanganya watu, kwa sababu anaweza kusema mimi na hela zangu, mimi bora nikadeti na mzee, naweza kupata hela yoyote ile. Hicho hapo hakifai kabisa.
Ikatokea mtu wako wa karibu, dada, mama, shangazi, ana umri wake labda miaka 60 ngapi, akapata mpenzi mdogo mdogo miaka 20. Wewe binafsi utaichukuliaje?
Kama mimi Nitaichukulia kwangu sio vizuri, ila kwa sababu wao wenyewe watakuwa mtazamo wao wameshakubaliana, haina namna ya kumzuia kwa sababu yeye ndo aliyependa. Mwisho wa siku watu wawili ndo wanaochagua kwamba mimi bwana, yeye huyu hapa nimekubaliana naye, tutaishi vizuri.
Asante sana.
Ah, poa.
Umetisha mwanangu.
Haina noma.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Happiness Njiku.
Happiness Njiku, unakaa wapi?
Nakaa Dodoma Kikuyu.
Okay, kumbe jirani yangu kabisa. Okay, Happy, naona uko mjini. Unafanya nini bwana?
Nipo tu nazunguka zunguka weekend kupoteza poteza muda.
Kweli uko katika kuenjoy weekend yako.
Yes, yeah.
Okay, inapofika kwenye swala la mapenzi na umri, wewe binafsi unaweza ukadeti na mtu ambaye amekuzidi umri au mtu ambaye yuko chini ya umri wako?
Kwa kweli mimi naweza nikadeti na mtu ambaye amenizidi umri.
Ambaye unaweza ukadeti na mtu ambaye amekuzidi miaka mingapi labda?
Miaka 3 na kuendelea, mwisho 5.
Okay. Ikitokea umependwa na mzee ana miaka 55, 60, unaweza ukaishi naye?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu siwezi kuishi naye kwa sababu umri wake ushaenda. Na nitakuwa si enjoy vizuri, yani sitakuwa comfortable yani kutembea naye hivi, yani nitakuwa naogopa.
Wakati wewe unataka ukiwa na mpenzi wako utambe.
Yeah, nitambe naye yani kwanza akiwa amenizidi 3 5, kwa mimi ni mtoto wa kike, tutakuwa tunaendana kidogo eh. Hata tukitembea yani mtu yani anaweza ni kama ni rika langu tu, hata tukitembea naye hamna shida.
Okay. Hivi ushawahi kupenda lakini?
Yeah, nishaipenda.
Ikatokea mtu umempenda sana na ndo ana miaka 50 tena, yani amekufanyia mambo ambayo moyo wako ndo unapenda na unajisikia yani kuendelea kubaki naye kwenye maisha, unaweza ukamkataa kwa sababu tu ni mtu mzima?
Hapana, kama nikimpenda sawa, yani ni swala kama moyo wangu umesema nimpende nitampenda. Ila kama utagoma basi naachana naye, haijalishi amenifanyia kitu gani.
Kwa wewe chochote kile kinawezekana.
Yeah, nasikiliza moyo wangu unaposema.
Okay. Bwana Happiness umetisha sana. Sema yeye ni Njaro TV.
Mimi ni
Mambo, unaitwa nani?
Safi. Naitwa Yona Robert.
Yona Robert, wewe ni mkazi wa wapi?
Dodoma.
Yaani Dodoma mtaa gani?
Chinangale.
Okay, tunaonekana huko kazini naona.
Ndio.
Unajihusisha na mambo gani ndugu yangu?
Huduma ya usajili wa laini.
Okay.
Ndio.
Yona, mimi na swali moja tu kwako. Umri kwenye mapenzi. Wewe unaonaje? Unaweza ukamdate mtu ambaye amekuzidi umri?
Ah, hiyo siwezi.
Kwa nini?
Ah, siwezi tu kwa sababu umri ushaenda afu wewe bado mwenyewe mdogo, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Okay. Sasa una vigezo gani kwenye swala la umri? Unaweza ukawa na mahusiano au ukamoa mtu mwenye umri gani?
Yaani kuanzia miaka 20 imezidi sana 40.
Okay. Umeoa?
Ah, bado sijaoa.
Ikitokea mama mwenye miaka yake 42, 45, ana mawe, anakwambia mimi Yona nimekuelewa. Unaweza ukakubali au ukakataa?
Ah, hiyo siwezi, bora nitafute hela zangu mwenyewe kwa sababu yule katafuta na mwingine, kwa hiyo inakuwa sio.
Katafuta na mwingine.
Katafuta mwingine, hawezi kutafuta mwenyewe.
Kuna kutafuta kwa mwingine. Unajua sisi wanawake tunaweza tukamdate mtu ana miaka 45 tayari ameshatafuta maisha yake huko, lakini huwezi kujua watu wanaachana. Wewe huwezi ukamhukumu tu mtu kwamba kwa sababu ametafuta na mwingine basi haumtaki.
Ya, ni kweli unaweza ukadate na mtu mwenye hela, lakini kwa sema kwa sasa hivi vijana wanasema ah, yule analelewa na bi mkubwa bwana. Kwa hiyo ibidi utafute yani hela za kwako, udate na mtu ambao unaendana naye kwa kiumri yani.
Okay, sasa kumekuwa kuna trend ya matukio ya vijana wadogo wa miaka 25 wanadeti wa mama wenye miaka 60. Au utakuta mabinti wengi sasa hivi wanadeti na wazee wenye miaka 70, 75. Unaambia nini?
Ah, mi nawaambia tu wachukue vijana ambao wanalingana nao, kwa sababu ukichukua kijana ambao haulingani naye inakuwa sio vizuri.
Ikatokea mtu wako wa karibu, mtu mzima, anti yako au mama yako au mtu yoyote tu ambaye yuko karibu na wewe, akapata kijana mwenye miaka 20 akadeti naye, wewe binafsi hiyo utaichukuliaje?
Ah, hiyo mi nitampa hongera kwa sababu kia sasa hivi kiumri yani itakuwa vimeendana.
Yaani anakuwa na miaka 60 au 55, yaani nazungumzia mtu mzima ambaye yuko karibu na wewe.
Na mtu mzima. Ah, hapo itakuwa kuna changamoto.
Kwa nini?
Eh? Kwa sababu mtu mwenyewe umri ushaenda, afu unakuja kuchukua kijana mdogo. Angetafuta umri ambao wanaenda naye kwenye 50 hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi hiyo issue huikubali.
Mimi hiyo sikubali.
Okay, sawa.
Ah, asante.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Salama mama, unaishi wapi?
Naishi Uhindini.
Na swali moja tu mama naweza kukuuliza, kumekuwa kuna matukio mengi sana unakuta watu wazima kutembea na watoto wadogo, au unakuta mbabu ana miaka labda 60 anatembea na mdada mwenye miaka 10 na au 20, au unakuta mama ana miaka 70 lakini anatembea na kijana mwenye miaka 25. Hiyo kwako wewe unaionaje?
Mimi kifupi nasema kwanza nianze na mama ambayo ni jinsia ya kwangu. Mimi namchukulia mama anayetembea na mtoto kwanza hana akili. Halafu namba mbili, kama kuna uwezekano akapimwe na akili kichwani, kwa sababu huyo hana tofauti na mchawi. Maana huyo mtoto kwanza unatembea naye ili iwe nini? Kwa sababu na swali ambalo unatakiwa ujiulize, huyo mtoto mdogo kwanza amekuonaje? Sijui alikuanza yeye au wewe ndiye uliyemwanza. Yaani kifupi tu mimi nauona ni uchafu.
Okay.
Ni uchafu tena ambao umepitiliza, kwa sababu kama unaweza ukatembea na mtoto mdogo na ili hali na wewe una watoto, kwa nini usitembee na wanao kama hicho kitu nakiona kiko sahihi?
Uende kuchukua mtoto wa mtu.
Tembea na mtoto wako, kwa sababu kwa nini uende kumroga mtoto wa mwenzio? Anza na wakwako.
Sawa sawa.
Ninarudi sasa kwa watoto wadogo. Binti unakwenda kujizalilisha na mtu mzima. Hilo huyo mtu mzima lilikoanzia limebeba nini? Limebeba magonjwa. Nalo kwanza na hilo zee nalo halina akili, kwa sababu wote, lakini mzee zaidi hana akili, kwa sababu hebu fikiria mtu mzima jinsi alivyo.
Wote hawana akili.
Maana mimi niseme tu kweli, kwenye ndoa yangu na miaka 40, tulianza kuishi na mme wangu tukiwa na miaka 18.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa niambie, mme wangu leo anatembea na mtoto wa miaka 20. Mume wangu huyo si bora nimpeleke Mirembe?
Na yeye atakuwa na akili.
Hana, kwa sababu wewe hujiulizi wewe ni mtu wa aina gani. Na kwanza hata tu wanangu mnisamee, wewe mtu wa miaka 60 unatembea na mtu wa miaka 20. Maana mimi nimetoka kwenye ujana. Wewe unafikiri pale unafanya nini mbali na kujizalilisha?
Ndio, ndio. Ni kujizalilisha.
Ni kujizalilisha. Halafu tunasema kwamba, maana lugha za mtaani wanasema ni pepo. Tunaposikia pepo, si kwamba pepo watatoka juu, pepo ni wanadamu wenyewe.
Ndio, ndio.
Maana mtu mzima kama una watoto wa rika la watoto wako, leo unakwenda kujizalilisha, kujivua nguo, wewe una akili? Tunarudi sasa hata kwa watoto. Wewe mtoto ni mtoto wa aina gani? Na wewe huna akili. Wewe unakwenda kumvulia baba yako nguo, tena sio baba, sasa ni babu. Unapata kitu gani? Hata kama ni pesa, hiyo pesa ni ya kufanyia nini?
Hiyo pesa inakuwa ya maana, inakuwa haina maana.
Haina maana, kwa sababu tayari ni pesa ya laana hiyo ambayo umekwenda kulala na babu yako, umekwenda kulala na baba yako, unaibajetia kitu gani?
Lakini mama, kuna watu hawa wanasema kwamba umri ni namba tu, lakini linapokuja swala la mapenzi, mtu unaweza ukampenda mtu wa umri wowote ule. Wewe hiyo kwako imekaaje?
Mimi kwangu imekaa vibaya. Tunarudi kwenye maadili ya kwetu. Na hata hii mnaposema umri ni namba, ni uongo. Kwa sababu gani?
Ndio.
Hakuna umri kwamba wewe umezaliwa mwaka 60, kwamba iko siku unarudi nyuma uende 70. Yaani ile ukisha kuwa mtu mzima, mfano ni sawa unakuta unapita njiani, mama shikamo, unanyamaza. Sasa unafikiri inakusaidia nini? Umri sio namba, umri ni kila kitu. Hata huo uchafu ambao wanauendekeza ni kwamba huwezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni uchafu, na baba naye mchafu, mama mchafu, ni laana. Na kama tulivyokuwa tunasoma kwenye maandiko, huu ni mwisho wa dunia. Haya, umri ni namba. Mimi sasa hivi unavyoniona, hata mwende mnipake makeup, mnipeleke India kunitengeneza shape, nitarudi kama nilivyokuwa.
Hapana.
Sasa nitajizalilisha na watoto wadogo eti kisa umri ni namba. Namba gani? Namba hiyo ni kwamba inasoma kwenda mbele, hairudi nyuma. Kwa hiyo huo ni uchafu kama uchafu mwingine. Na kitu kingine, watoto wa sasa nao wamezidi kujilaani kwa sababu wamekuwa na tamaa. Leo una miaka 20 unakwenda kumvulia mtu nguo wa miaka 60. Kwanza unapata nini? Na hata ukirudi hata kwenye mahusiano ya kawaida, huyo mzee anakufanyia nini? Haya, imetokea kikiri kikiri, nimekupa mimba. We huyo mtoto na huyo mzee ni mtoto kamili huyo?
Si bado ni marana matupu?
Atakuwa tu ana matatizo.
Haya, mbali na matatizo, mtu ana miaka 60, wewe una miaka 20, leo unakwenda kuzaa naye. Unazaa naye, huyo mzaa atafika wapi na huyo mtoto? Sikujizidishia tu matatizo. Kwa hiyo akili zitulizane, lakini mi wote naona hawana akili tena.
Lakini ambaye unadhani anapata athari ni nani kati ya mtu mzima na kijana? Anayepata athari na hilo tukio la kuwa na mtu mwenye umri mkubwa ni nani ambaye anaathirika zaidi?
Anayeathirika zaidi ni kijana.
Kwa namna ipi?
Kwa sababu mimi leo sina mzee wangu, wewe utamuona barabarani anaendesha gari, so utajichanganya, utaingia pale.
Ndio.
Yule mzee tayari ameisha jukuu. Wewe unafikiri unapozaa naye, sisemi vibaya, haya ni ya Mungu. Ndani ya siku mbili mpaka mtoto wako anakuja kuanza hata chekechea, hili lizee litakuwa na umri gani? Na je, kama ni haki ya kumlea mtoto, anaweza kumlea mtoto? Kwa hiyo wengi wanajichanganya kuingia kwenye tamaa na kufikiria watapata mara ambazo hawajui siri yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bado na vijana nao akili hawana.
Oh, sawa.
Pima kama kweli we ni kijana una akili. Mbona kuna vijana wengi, simtafute mkaanze maisha, ili lizee linakusaidia nini? Ili haya mimi mtu mzima eti leo nakwenda kutembea na mtu wa miaka 40, kwanza ananisaidia nini? Hata kama atanipa pesa, na hata pesa yenyewe wanayo, sawataki kufanya kazi. Kwa hiyo anafikiri anapotembea na mtu mzima litamtunza.
Sitaki kufanya kazi.
Kwa hiyo wote akili hawana.
Sawa mama. Mama unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Virginia Kiza.
Virginia Kiza.
Ni mama mstaafu.
Asante sana mama.
Nashukuru, ila sasa mimi ukitaka kwanza, mimi toka usichana wangu, kijana ajichanganye hata niambie mambo inakula kwake.
Kwa nini mama?
Ni utovu wa nidhamu, kwa sababu hayo mambo unayotaka kwangu ni yapi? Mambo gani unataka kwangu?
Kwa hiyo hata ile salamu ya mambo we hauipendi.
Mambo ya nini? Siipendi mambo ya nini? Kwa sababu ziko salamu za rika. Mwisho haya mwanangu, we mtoto wako naye atatoka huko akwambie mambo. Kesho akianza mambo, nini kinachofuata?
Kinaharibika.
Vinaharibika. Kuna salamu za rika. Haya, mimi nitamfuata mtoto nimwambie mambo. Mambo gani?
Mambo gani?
Takwambia hujambo. Basi, lakini mimi unirudishie eti mambo ya nini?
Mama yangu asante sana.
Nakushukuru, Mungu akubariki.
Nashukuru pia kwa umesikika vizuri. Naamini kuna kitu leo atajifunza.
Kwa kweli wajifunze, wanatutia aibu. Kuna hili lingine nimeliona linatembea na mama wa miaka 60. Na kilichoniumiza zaidi, eti binti yake anaulizwa, anasema mama yake yuko sahihi kwa sababu baba yake kafa. Kweli ni kitu kibaya mno.
Hata hiyo mimi nimeiona.
Hilo lenyewe na hilo likijana linalotembea na mzee nalo limeacha mke na mtoto. Mke analia. Sasa hizo sio akili, ni laana.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vichafu, kwa sababu mfano mtoto wako akishaona wewe unatembea na watoto wadogo, kuna kitu unaweza ukamwambia mwanao?
Hauwezi, kwa sababu anahisi sasa wewe kama unaweza ukawa na baba wa namna ile, nadhani, lakini inawezekana.
Huwezi kumwambia. Kuwezekana nini?
Unaweza ukamwambia kitu mwanao na akakuelewa.
Umwambie nini?
Haiwezekani.
Wewe mwenyewe hapo, wewe umwambie nini mwanao? Tayari wewe unafanya uchafu, huyo mtoto utamrekebisha. Na kinachokuja kutokea, si tumeona kwamba unatembea na kijana, baadaye kijana anakuruda anatembea na watoto wako.
Ah. Sawa sawa.
Sasa hapo ndipo unaona kwamba huyu mtu hakuwa na akili.
Ni kweli.
Kwa hiyo yangu mimi ni hayo.
Asante sana mama.
Nakushukuru, Mungu akubariki.
Ubarikiwe.
Asante.
Haya.
Endelea kuelimisha.
Yes, niko kwenye utambulisho wa jiji la Dodoma, Nyerere Square. Hauwezi ukasema umefika Dodoma ikiwa haujafika Nyerere Square. Na leo katika Jimwage tumezungumzia kuhusiana na umri na mapenzi. Hivi vitu vinalandana vipi? Kuna wapo wanasema kwamba mapenzi na umri vinatakiwa viendane. Wengine wanasema kwamba umri ni namba tu, lakini mapenzi unaweza ukampenda mtu yoyote. Je, wewe unaweza ukamdeti au ukaufunga ndoa na mtu mwenye umri gani? Je, unaweza ukadeti na mzee wa miaka 60 ili hali wewe ni kijana mwenye miaka 27? Au unaweza ukadeti na mama mwenye miaka 70 ili hali wewe ni kijana mwenye miaka 25? Mimi sijui. Majibu yote yamesikika katika kipaza cha Njaro TV. Nikusii tu kaa na Njaro TV kwa mengi zaidi. Mimi naitwa Deodi. Usisite kuungana na mimi kipindi kijacho.